Mchezo ulikuwa mgumu, lakini vijana wangu wamepambana na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumepata draw, sababu afikiri hali mnayoona, tumerudi kwenye mashindano na mashindano yamemaliza tarehe 1 jana. Leo tarehe 2 tunapangiwa mchezo na mashindano yenyewe hatukucheza Unguja, tumecheza Pemba. Kwa wachezaji wangu wote wachovu, wamechoka, hawawezi kupambana, hawawezi kucheza mechi, lakini yote kwa yote imepangwa ratiba, na kusudi ya kupangwa ratiba hii imeonekana sisi tunaenda kushiriki kwenye mashindano, labda tutatolewa hatua ya awali kwa sababu tunaenda kushindikiza, hatuendi kushindana. Kwa hiyo wakapanga ratiba kabisa kwamba hawa raundi ya kwanza mechi ya mwanzo wanatolewa, matokeo yake tuwapangie ratiba kabisa ili tarehe 2 wacheze. Bahati nzuri tumesogea, tumeenda mbele, matokeo yake leo tumepata fatiki. Kama unasimamia mpira, si kila jambo unatakiwa kuambiwa, unajua wewe mwenyewe, kwa sababu dalili imeonekana kwamba sisi tunaendelea na mashindano, kwa sababu target yao sisi tunatoka mwanzo, lakini tunaendelea na mashindano na watu wanajua tunaendelea. Kwa hiyo kuna mambo uambiwe, kuna mambo useme. Tulikuwa tunacheza FA, tumepangiwa tarehe 29. Hatukusema kitu, mbona wameahirisha mchezo? Sasa wanatakiwa manake wawe makini katika kupanga ratiba, kwa sababu tunawachezesha watu, hatuchezeshi nani, wamekuja hawapata recover, hakuna recover, wamechoka, wachovu, wachezaji wote wameumia nyama. Kwa hiyo kuna hatari hata na mechi inokuja tukapoteza kwa uzembe wa watu wamekaa ofisini wakapanga ratiba wanavyotaka wao. Kila wanataka uwe percentage. Huwezi kufunga kama huko percentage. Uwe 100% kila kitu umekamiliki ndio uweze kutia goli pale. Kutia goli pale si jambo la masiara. Sasa kama utakuwa una nini yoyote, upungufu wote wa mwili huwezi kutia goli. Kwa sisi tumetengeza nafasi kweli, lakini wachezaji wangu hawakuwa dhahiri kwa sababu wamechoka.
Kwanza kabisa tunashukuru Mwenyezi Mungu kumaliza hii mechi salama. Kitu ambacho tulichokikosa ni yale yale ambayo yalitokea katika mechi iliyopita, kwamba inakuja ni relative baina ya mechi iliyopita na mechi hii, ni kwamba mastraika wetu wanashindwa kumalizia nafasi za mwisho. Kwa hiyo tunapata nafasi lakini tunashindwa kumalizia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kinatuweka katika mark time kuweza kudevelop, kuweza kupata pointi tatu ambazo za mfululizo. Kwa hiyo naamini kwamba bado mechi ni zipo na tutaweza kulirekebisha hilo kabla ya ligi kumaliza inshallah. Kwanza bila shaka tulijua hilo kwamba ratiba ilikuwa imewabana na tulijitahidi kwamba katika kipindi cha mwanzo tuweze kuwa press, tulijitahidi kwamba tuweze kuziba zile space ambazo wao watazitumia. Kwa hiyo kijumla, mechi tumeiona sote, mechi ilikuwa nzuri tu, mechi ilikuwa katika kila mmoja alikuwa na mitego yake. Kwa hiyo vijana wa Zimamoto walijaribu kucheza katika maeneo ya kati na aliweza kutuzidi kweli katika maeneo ya kati. Ni kwa sababu tu tumeshindwa kufanya movement, tumeshindwa kufanya accurate pass, vile vile tumeshindwa kupeleka pasi za mbele. Lakini kiujumla kwamba niwapongeze tena wachezaji wangu kwamba wamecheza vizuri na tumeweza kurejesha gol kwa sababu wao walitufunga, walianza wao kwa nani, lakini kwa ujumla ni mechi nzuri tu.